Kagera.
Wajumbe wa kamati ya jumuiya ya serikali za mitaa na tawala za mikoa nchini ALAT Arusha wamemwagiza mkandarasi wa ujenzi wa barabara ya Kisongo wilayani ya Arumeru kuharakisha ujenzi wa daraja linalounganisha barabara hiyo ili kuepusha hatari ya kumomonyoka kwa udongo katika daraja hilo. Akizungumza mara baada ya wajumbe wa kamati kukagua miradi katika halmashauri ya Arusha, mwenyekiti wa kamati hiyo mkoa wa Arusha Godson Majora amesema wananchi wanaounganishwa na daraja hilo wanaweza kukosa mawasiliano iwapo mkandarasi hataharakisha ujenzi huo. Hii hapa ni taarifa zaidi.
Barabara pamoja na ujenzi wa maabara katika halmashauri ya Arusha iliyopo wilaya ya Arumeru mkoani Arusha, ambayo imetembelewa na wajumbe wa kamati ya ALAT mkoa. Mwenyekiti wa kamati ya ALAT mkoa wa Arusha Godson Majora amewataka viongozi wa halmashauri kutoa elimu kwa wananchi ili kuhakikisha wanaheshimu maeneo ya barabara, huku kwa upande wa maabara ameagiza viongozi kuhakikisha maabara zinakuwa na vifaa.
Kwenye hii barabara ya sehemu za Oltrumet pale kuna lile bonde, barabara imeinuliwa juu. Pale tumetoa maelekezo kwanza wananchi wapate elimu ili kuweka makinga maji mazuri, lakini na kuendelea kuotesha miti. Lakini halmashauri yenyewe tumewapa maelekezo kwamba wajenge kuta za lile eneo lenye daraja ili kufanya lile eneo liweze kuwa la manufaa, lakini pia liweze kutumika kwa muda mrefu. Sisitiza zaidi kwenye majengo haya ya maabara kwa sasa. Kwanza tunahitaji miundombinu ndani ikamilike ili watoto wetu na wanafunzi wetu waweze kutumia vyumba vile kufanya majaribio ya kisayansi kwa sasa. Na kwenye majengo ambayo tumepita au kwenye maabara ambazo tumekagua leo, tumekuta mapungufu machache sana na tumetoa maelekezo. Kwa mfano, baadhi ya vyumba vilikuwa havijafungwa gesi, lakini tumetoa maelekezo kwamba wahakikishe mkurugenzi, mwenyekiti na kwa maana ya halmashauri husika.
Baadhi ya wajumbe wa kamati hiyo wamesema zipo changamoto katika maeneo ya wafugaji kushindwa kuchangia ujenzi wa maabara.
Changamoto ni nyingi sana zimejitokeza, na hasa mimi nikizungumza ni diwani kutoka katika kata ya wafugaji na wilaya ya wafugaji. Tunaona kwamba ndiyo pamoja na nia hiyo njema, lakini basi tunaona ni jinsi gani wananchi wenyewe wanakuwa na mwitikio, lakini ule uwezo wa kuweza basi kutoa michango hiyo kwa wakati inakuwa ni tatizo. Tumekuwa na kipindi kirefu cha kiangazi, tumeona mifugo ikiwa katika hali mbaya, lakini tumeona pia wakazi wakihama kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Kwa ujumla ilikuwa ni changamoto.
Mkurugenzi wa halmashauri ya Arusha Fidelis Lumato amesema halmashauri itahakikisha inakamilisha miradi yote kama ilivyopangwa.
Tutawafanyia kazi katika kurekebisha maabara zile ziwe nzuri zaidi, ziweze kusaidia wanafunzi wa Mringa na halmashauri yangu kwa ujumla. Tumeonyesha daraja moja ambalo limekamilika kujengwa lenye gharama ya shilingi milioni 350 na jingine ambalo sasa hivi katika hatua ya kujengwa na ni milioni 250 ambalo sasa hivi ndio linajengwa.
Wajumbe hao wameridhishwa na hatua za utekelezaji wa miradi katika halmashauri hiyo. Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.